Safari yangu ya kuja hapa Mwanza, Tanzania ni kukutana na Justin Rider ambaye ni mtayarishaji wa muziki hapa nchini Tanzania kutoka Rock City Mwanza, Mwanza Bwiru hapa. Kaka, uko poa?
Mungu mwema, niko poa John.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh, good to see you.
Me man, me man, me man. Ah, safi sana. Kitu kimoja ambacho nataka kufahamu, kwa nini umeitwa Justin Rider? Rider ni jina la ukoo ama watu tu wamekubatiza nalo?
Okay, fine. Rider ni jina langu kabisa, ni jina la babangu. Lakini ukipronounce vizuri, ukilitamka vizuri, mimi natakiwa niitwe Justin Lide. Ehe, sasa watu wengi kwenye kutamka kwa wanatamka Rider, Rider. Kwa nikaona okay, sio mbaya. Acha tuende nalo hivyo hivyo. Lakini sio AKA, ni jina langu. Yeah, kabisa.
Vitu vitatu ambavyo hatufahamu kuhusu Justin.
Kwanza ameokoka, anampenda Mungu. La pili ni mchapakazi. Aha, ni mchapakazi. La tatu sijui niseme nini, maka sifa ni nyingi sana. Maybe niseme mwaminifu. Yeah.
Okay. Tuanzie hapo kwenye uaminifu. Watayarishaji wa muziki either wa secular ama gospel wamekuwa wakizungumza kwamba hawana uaminifu kwenye kutoa kazi kwa wakati.
Sawa.
Je, hili ni kweli au wale waimbaji wanawasingizia?
Okay, iko hivi, wakati fulani unaweza kuwa unafanya kazi ya mtu na kama mwanadamu wa kawaida ukatamani kusikia au kuboresha kitu fulani zaidi. Wakati fulani mimi naonaga kama waimbaji wanakuwa na sijui ni pressure ya kazi kupitiliza. Wakati mwingine inaweza ikawa na positive way tu kwamba umetamani kwamba uendelee kuifanyia kazi. Let's say tulikubaliana kazi yako itachukua muda huu hapa, na kwa uaminifu, let's say producer ukapiga simu kwamba bwana, samani, huu ni muda tuliokuwa tumekubaliana, lakini naona bado sijafikia malengo au sijaipenda vile ninavyotaka iwe, ngoja ni ongeze msuli kidogo kufanya kazi iwe nzuri. Kunakuwa na kidogo mchanganyiko hapo, waimbaji wanakuwa hawawezi kuelewa ukitoa sababu ya hivyo, lakini wakati mwingine unakuta ni kwa ubora na kwa uzuri tu kwamba nataka nifanye kitu kizuri, ijapokuwa pia siwezi kukataa kweli pia hayo masuala ya waimbaji kucheleweshewa kazi yapo na yanatokea, wala sio jambo la kujitetea. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia tu pande zote mbili kwamba nakubaliana na hilo wanalosema, lakini wakati mwingine inakuwa si kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Kuna kitu ambacho hata mimi huwa nakutana nacho na huwa kinaniumiza kidogo. Let's say kwa mfano mwimbaji anakuwa na kasi na nyimbo yake na ukajaribu hata kumuomba muda akupe nafasi ufanye zaidi, lakini hataki. By the time unamaliza kuifanya kazi, huoni jitihada zozote anazofanya. Aje watafuta hiyo akina John Pazia kwamba wamsaidie, haiendi popote pale, amekaa nao nyumbani anasikiliza. Ile kidogo inatuumiza. Lakini wakati mwingine nadhani ilikosa ni upande wetu maproducer, tunakuwa tumepokea kazi nyingi na tunashindwa kujigawa. Unakuta umefanya ya huyu ukiwa nusu ya huyu hujamaliza, amekuja mteja mwingine, amekuja mteja mwingine, na unajua pesa huwezi kuiacha. Kwa hiyo nadhani changamoto inaanzia hapo. Kwa hiyo nakubali na nakataa at the same time. Yeah.
Okay. Kuna kitu kimoja ambacho nataka leo ukiweke wazi, Justin Rider. Ni tabia gani ambazo zinawachukiza kutoka kwa waimbaji wa muziki wa Injili wanapokuja studio kufanya kazi na nyie?
Alright. Binafsi nikijiongelea mimi, tabia inayonichukiza ni mwimbaji anapokuja kurekodi bila pesa.
Kwa nini?
Okay. At the end of the day, hii ni kazi ya Mungu, lakini kwa namna moja ama nyingine pia hii ni ofisi, ni kazi ambayo inatakiwa pia niweke mjini. Sasa kuna waimbaji ambao wanakuja studio, sijui ni kwamba roho ya hekima inakuwa ipo ndani yake, anaweza akarekodi akamaliza kila kitu, na wewe sasa unajua tena sisi ambao tunafanya gospel kuna kale ka hekima ambako sasa unamsubiri kwamba hey, mtumishi vipi, ndio sasa kalenda zinaanza. Lakini tabia nyingine ambayo inanikwaza, sitaki kuwalaumu sana, lakini sometimes naonaga kama waimbaji, baadhi ya waimbaji wanakuwa na ujuaji mwingi. Kwa wakati fulani unatamani umtengeneze kwamba bwana wewe, mimi naona wewe kazi yako iwe hivi, lakini anatamani kuwa kama mtu mwingine.
Kwenye listi yako nataka ututajie listi ya waimbaji wa gospel nchini Tanzania ambao umeshawahi kufanya nao kazi na unajivunia, yes, wimbo huu fulani niliufanya mimi, hata kama hawajakutaja.
Okay. Alright, nimefanya kazi nyingi lakini kwa haraka haraka nimefanya kazi na Zolavo, nyimbo karibia nadhani mbili, Sauti ya Imani, nyimbo moja nyingine inaitwa Yawe. Nimefanya na Bella Kombo, Nyimbo inaitwa Jiwe la Pembeni, something like Jiwe la Pembeni, Bella Kombo. Nimefanya kazi na Enrique Mluma, na kushukuru, Nataka Nitulie. Nimefanya kazi na Jillian Jared, nimefanya kazi na Elia Mtishibi, nimefanya kazi na Esther Nyanda, nimefanya kazi na Christina Msegu. Waimbaji ni wengi sana John, yani wengi sana, wakina Nemangasha, yeah.
Ni mwimbaji gani ambaye unatamani siku moja uje uweke mikono yako kwenye nyimbo zake?
Kwa Tanzania hii kuna mama mmoja ambaye nampenda sana na kwa bahati mbaya inawezekana labda akawa hajui, anaitwa Pastor Siandumi. Yes. Kiukweli mimi ananibariki. Yaani ukiniuliza inakuwaje sielewi, ila ni moja ya waimbaji ambao mimi nakaga chini nasema du, I wish you mama siku moja ningepata nafasi ya kufanya naye kazi. Hata kama sio kufanya naye kazi basi nimwalenjie tu mziki. Yaani napenda kitu anafanya. Yeah, yule kwa upande wangu ananigusa sana. Yeah, huyo nawishi siku moja kufanya naye. Lakini kwa sababu still bado niko nafanya kazi na waimbaji wengine ambao pia napenda kuendelea kufanya nao. Let's say kwa mfano Esther Nyanda, Christina Msegu, hao ni watu ambao obvious niko nao na nafanya nao na natamani kuendelea nao kufanya nao zaidi. Lakini kwa nje ya jiji letu natamani sana kufanya kazi ya Pastor Siandumi. Yeah.
Maproducer mko wengi sana. Kitu gani wewe kinakutofautisha na maproducer wengine?
Alright. Cha kwanza kuna vitu vingi ambavyo nazingatia. Mimi napenda kujifunza kutoka kwa wengine lakini sikopi kila kitu. Japo pia naweza nikauliza, labda okay, Samboya kuna kitu umefanya, hiki umefanyaje sijaelewa. Naweza kanielekeza, maybe nikamcheki ni Gripa, Gripa hiki umefanya nimependa, umefanyaje? Hivyo. Kinachonitofautisha mimi na wengine ni vitu vingi kidogo. Kuna issue ya character, tukiweka pembeni character, nadhani touch yangu pia inapofika kwenye production, aina ya muziki wangu iko tofauti kidogo. Yeah, kama umesikia nyimbo zangu nyingi zina sound live. Hata chochote ningefanya lazima tukiwe na test fulani ya live. Nadhani hiyo pia imekuwa kama identity yangu. Yeah.
Pale umeandika never give up.
Yeah.
Kwa nini umebandika yale maneno pale never give up?
Alright. Mimi ni moja ya watu ambao nimeona mkono wa Mungu ukinisaidia, na wewe umefika hapa ofisini kwangu. Hilo neno never give up nilipata ni miaka mingi sana iliyopita, mingi sana, nikiwa mdogo, nadhani ndio nimetoka kumaliza darasa la 7. Ndio neno ambalo nilikuwa nikiliishi siku zote kwa chochote ninachokifanya, nikiamini kwamba never give up, never. Ni kama ni kauli ambayo natumia kujitia moyo pale ambapo nataka kukata tamaa, na nimeliweka ofisini hapa kwa makusudi. Wakati fulani kama mwanadamu unajua, unaweza kuwa na ndoto kubwa unataka kuzifikia, na kuna wakati unataka kukata tamaa, na hicho kipindi ni kila mtu anakipitia, kila shujaa anakipitia, yoyote mwenye vision kubwa. Kuna wakati unaweza ukapita ukachanganyikiwa ukataka ku give up kabisa, kukata tamaa. So nikaamua kuliweka makusudi kwamba never give up, niwe najikumbusha kila siku napoingia ofisini kwangu, never give up, katika ndoto nazoziamini. Hata katika hatua hii ambayo tumeiona leo nimefikia kuwa na ofisi namna hii, ni kwa sababu pia ya kujikumbusha kila siku asubuhi, never give up. Nikija tu nikisoma hapo never give up, never give up, nakuwa naendelea kuamini ndoto zangu na naendelea kuzifukuzia ndoto zangu. Yeah, that's it.
Baadhi ya waimbaji wa kike wamekuwa wakilalamika kwamba wanapokwenda kurekodi studio na maproducer ni wa kiume, huwa wanalalamika kwamba huwa wanatakwa kimapenzi ili kazi zao zitoke ama album zao ziishe na kadhalika.
Okay.
Hii changamoto imekuwa ikizungumzwa sasa hadi kwa maproducer wa gospel. Imekuwaje mzee?
Okay, ngumu kumeza hiyo. Okay, siwezi kukataa na siwezi pia kukubali. Labda tujiulize pia na wao wanakuja kuja vipi? Umeona? Japo sasa kwa kusema hivyo simaanishi kwamba nahusika. Mimi nadhani ni issue ya kujielewa. Cha kwanza ukijielewa ni nani, lakini pia hata binti ambaye umeenda kufanya kazi na producer, kuna namna wewe ukibehave au kuna namna ukiweka mpaka, hakuna mtu anaweza akakusogelea. So before producer hajapata confidence, ujiulize wewe ulikaa vipi mpaka huyu mtu akaanza labda kukusumbua. Kwani hamna waimbaji wengine wa kike ambao walipita mikononi kwa huyu producer na wakafanya vizuri tu bila kupata shida yoyote? Nadhani pia tuangalie pande mbili pia. Inawezekana wewe binti pia wa mwimbaji wa kike au kuna mkao kukaa vizuri ulileta shida kidogo. Lakini la pili, at the end of the day nadhani tunatofautiana level ya maturity.
Kwa sababu huwezi ukaleta mambo ya ajabu kwenye eneo lako la kazi, eneo lako ambao ni ofisi. Labda ndio maana nasema maturity kwamba labda huenda maproducer ambao wanakuwa na tabia za kuwataka waimbaji wa kike hawajitambui nini wanataka. Kwa sababu ukijua nini unataka, at the end of the day ni mteja amekuja analipa, kwa mwisho wa siku utafanya naye kazi, lakini utaingiza kiasi fulani cha pesa. Kwa hakuna umuhimu wowote wa wewe kuanza kumfanyia mambo ambayo yatamfanya asiwe comfortable kukaa na wewe. Nadhani ni maturity tu, hicho tu ndo ambacho naweza nikakiona kwamba okay.
Studio yako, malengo yako makubwa ni yapi? Mtazamaji angependa kufahamu Rider kupitia studio yake hapa Mwanza, malengo yake makubwa ni yapi katika kuhakikisha kwamba kuna kuwa na utofauti kwenye muziki wa Injili nchini Tanzania?
Kwanza nachoshukuru Mungu, uwezo wa kuvuka mipaka ya Mwanza. Kwa wanaoelewa wataweza kuongea. Sisemi kwa ubaya, sina matatizo na I know wananitazama maproducer wa Tanzania na nini walioko Dar es Salaam, maybe na mikoa mingine ambayo inafanya vizuri. Sina lengo la kwamba baba ninachukulia poa uwezo wao. Hapana, naheshimu kitu Mungu ameweka kwao. Mimi nadhani ni kati ya maproducer ambao kanda ya Ziwa au jiji la Mwanza walioleta mwamko mkubwa sana upande huu. Aha, kwa maana kwamba wakati naingia kuwa na zana, kazi yote nzuri lazima uende Dar es Salaam ukafanye. Kazi yoyote nzuri lazima uende. Lakini hiyo kasumba inaendelea pia baadhi ya mikoa. Najua John utakuwa umeshatembelea mikoa mingi na umesikia hivyo vitu. So mimi nachoshukuru Mungu, nilibahatika kuiondoa hiyo dhana kwamba sio lazima uende Dar es Salaam upate kazi nzuri. Tunaweza tukawa Mwanza na tukafanya kazi nzuri tu tukiwa hapa hapa Mwanza. Na ndio maana tukiwa Mwanza hapa hapa tumeweza kufanya kazi za kina Zolavo wakiwa Dar es Salaam huko wakatufuata Mwanza, wakina Bella Kombo, wakina Henry Kimluma wako alikuwa Iringa sasa hivi yuko Dar es Salaam, walitufuata mpaka Mwanza. So hayo pia ni mafanikio makubwa ambayo kama Rider Music tuliafikia kwamba okay, kwa nini na sisi tusifanye kitu ambacho kitamlazimu mwimbaji kutoka Dar es Salaam atufuate Mwanza na tufanye naye. Lakini malengo makubwa ya hii ofisi, kwa neema ya Mungu, since inaanza, yani tokea inaanza, mimi nimekuwa nikifocus kwamba one day nipeleke viwango vingine, sio Tanzania tu, tupite East Africa, tuende Afrika nzima. So hiyo ndo vision ambayo ndo niseme ndo maono ambayo napambania mpaka sasa hivi kwamba tutoke Tanzania tu, kwa sababu kwa Tanzania tunafanya, tumefanya na tutaendelea kufanya, lakini jinsi gani sasa tuweze kutoka Tanzania tuende na nchi zingine. Yeah, hiyo ndo dream kubwa ambayo napambania kila siku. Yeah.
Unapotazama muziki wa Injili hapa Mwanza, waimbaji wanapambana kweli kuhakikisha kwamba vitu vinatokea, ama bado kuna kusuasua, ama wengi bado wana ndoto ya kukimbilia Dar es Salaam wakiamini kwamba ndio watatimiza ndoto zao?
Mimi nadhani John, kwa habari ya Mwanza, Mwanza kumekucha. Yaani katika hilo siwezi, sisemi kama najisifia. Waimbaji wa Mwanza this time wanafanya vizuri sana. Yaani Mwanza kumekucha. Tuna Boaz Duncan ni hapa Mwanza. Umeona? Wakina Esther Nyanda, wakina Christina Msegu, kuna wadogo zangu wakina Elia Mtishibi ni Mwanza, wakina Leonard Nixon, wote hao ni Mwanza. So tunapozungumzia Mwanza, yani ni serious, Mwanza inafanya vizuri. Mwanza inafanya vizuri na sidhani kama kuna dhana tena hizo kwamba lazima tukimbie Dar es Salaam tufanye vizuri. No, tunaweza tukafanya wenyewe. Labda tu eneo dogo ambalo ni wito wangu kwa baadhi ya watu ambao wanataka kuinvest, wangeinvest kwenye eneo la equipment na vitu vingine vya kuwezesha kazi. Hilo tu labda ndo bado Mwanza kama tupo nyuma kidogo, lakini kwa upande wa kufanya vizuri, we are the best. Yeah.
Unafanya jitihada gani za kuibua vipaji vya producers, ama mambo gani unaweza unawaambia wale producers wachanga ambao wanakufuatilia kwa karibu zaidi?
Kikubwa katika yote ni nidhamu. Unajua nidhamu inawezekana ikawa neno dogo sana, lakini limebeba vitu vingi na maana nyingi sana ndani. Nina vijana ambao niko nao hapa pia ofisini ambao na train katika upande wa production wawe bora zaidi. Na huenda waende mbali hata kuliko pale ambapo mimi nilikuwa natamani kufika. Nidhamu. Matatizo mengi ambayo tumeyazungumzia ikiwemo malalamiko ya baadhi ya waimbaji kulalamika kwamba maproducer wanawasumbua, wanawataka kimwili, wanawasumbua wakiwa studio. Yote hayo yamefunganishwa ndani ya nidhamu. Ucheleweshaji wa kazi za waimbaji, vyote viko ndani ya nidhamu. Kwa kikubwa ambacho huwa najaribu sana kuinvest kwa maproducer ambao ni wachanga sana, nikikutana nao ni swala la nidhamu, kujitambua tu.
Kitu kingine ni kufocus, yani ujue tu wewe unataka nini, alafu uanze kupambania kile unachokitaka. That's it.
So nataka tusikie touches za Justin Rider, producer kutoka Rock City Mwanza, Mwanza.
Okay. Okay.
Mtazamaji, nataka usikie touches hapa.
Wait.
Let's go, let's go, let's go.
Right.
Let's go.
Tunatumia hiki.
Okay.
So I don't know, volume inatosha. Okay. Let's say nifanye tu labda chords kawaida.
Yes, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Yesu, hakuna kama wewe, mfalme mkuu wastahili Bwana, yeah. Milele na milele utabaki kuwa wewe. Oh yeah. Anaitwa Justin Rider kutoka Rock City Mwanza, Mwanza.
Yeah.
Tukiwa tunamalizia hapa Justin, nataka uzungumze na kwa nini kwanza, kwa nini nimekutana na hii changamoto na kwa sababu umeniambia unafanya capturing kwenye event. Moja kati ya changamoto ambayo tunakutana nayo kwanza, kwa nini makanisani sana sound ni mbovu?
Yes, hiyo ni changamoto kubwa ambayo hata mimi pia inaniumiza kichwa. Inaniumiza kichwa sana. Sasa sitaki kuenda direct moja kwa moja, huenda nikawa nawagusa watumishi, naogopa pia. Ila naona kama kidogo upande huo tumejisahau, niseme na mimi nijiweke humo kwamba okay, tumejisahau kuinvest upande huo. Naweza kusubutu kusema tuko nyuma sana kutambua nini tunakitaka. Upande wa machachi, makanisa mengi asilimia kubwa viongozi hawajalikumbuka sana eneo la sound. Ndio maana unaweza ukakuta ni rahisi sana viongozi wa kanisa kusimama kuhamasisha mchango wa mkutano wa Injili na zikapatikana hela nyingi, mkutano wa Injili ukafanyika, lakini ni ngumu sana kuona viongozi wanasimama kuhamasisha mchango kwa ajili ya kupata vyombo vizuri. Issue ya sound hiyo ni changamoto. Mimi naomba sio kwa ubaya, lakini lawama zangu naomba nizitupe kwao kwamba viongozi kidogo wamesahau hilo eneo. Yeah.
Okay. Bana, neno la mwisho kwa watazamaji na ungependa kuwaambia unapatikana vipi hapa Rock City Mwanza Rider Studio?
Yeah. Kwanza kabisa nashukuru kwa kuja bro. Thank you so much. I really appreciate. Kwa waimbaji ambao wananitazama, mimi napatikana Mwanza. Japo wengi wanajuaga mimi naishi Dar es Salaam. Maybe kwa jini nimefanya kazi nyingi pia Dar es Salaam. Labda hiyo pia ndio sababu. Mimi napatikana Mwanza, Bwiru, maarufu kama kona ya Blue Alleys. Na ofisi yangu ilipo sio mbali sana na Rock City. Ni jirani tu, ukishakuwa eneo la Rock City ukiuliza Bwiru, kona ya Blue Alleys ni jirani sana, unaweza ukaelekezwa ukafika. Lakini kwa msaada zaidi unaweza ukanicheki kwenye namba yangu ya simu ambayo pia inapatikana WhatsApp. Ni 0621 72 49 68. Naomba nirudie kwa uhakika, 0621 72 49 68. Ukinicheki kwa namba hiyo basi unanipata kabisa.
Okay. Kuna mdada mmoja alicomment kwenye moja ya picha yako akasema, mbona Rider unamficha sana huyo mrembo wako hata umposti?
Sijaoa. Sijaoa, as you can see sina pete, sijaoa bado. Na nasubiri tu wakati wa Mungu, basi time ikifika nitaoa. Mimi sijaoa bado. Yeah, kabisa.